Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moja katika maneno yake amesema kwa ufupi tu, dallu ala khairi kafailihi, mwenye kuanzisha jambo mtu huyo hulipwa kana kwamba na yeye amefanya. Jambo lolote ukalianzisha, hiyo jambo ulolianzisha ujue wazi na wewe utalipa kana kwamba umefanya. Ukirudi hata walioanzisha, alianzisha jambo la kuuana, imekuja katika hadithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mtu yeyote katika maisha haya sasa hivi mpaka kiyama kitafika, atakayediriki kumuua mwenzie, dhambi zile zinarudi zinarudi mpaka kwa yule aliyeanzisha. Alianzisha ni mtoto wa Nabii Adam mwanzoni kabisa, lakini mpaka leo hii hapa tulipofika, Mtume anasema yeyote atakayefanya jambo la kuua, dhambi ile mpaka kwa yule inarudi. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndio alianzisha sunna ya kuua au jambo la kuua. Ikiwa katika ubaya iko hivyo, vipi katika kheri? Ikiwa mtu aanzishe jambo baya apate malipo ya ubaya, vipi mwenye kuanzisha kheri?